Kijana sanukia uchumi wa buluu. Mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV, leo tupo katika mkoa wa Kusini Unguja ndani ya skuli ya Makunduchi. Tupo hapa ili kuweza kukuletea kongamano linalohusu fursa za uchumi wa buluu kwa vijana lililoandaliwa na Zanzibar Cable TV kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Mgeni rasmi katika kongamano hili ni Mheshimiwa Rashid Makame Shamsi. Mimi ni Uwesia Hamisi, nikusihi uendelee kufuatilia matangazo yetu haya mwanzo hadi mwisho. Hapa baadaye tutakuwa na mahojiano na waanzilishi wa kongamano hili pamoja na wadau mbalimbali ambao wamehudhuria katika kongamano hili.
Ndugu zangu vijana, muone kwamba hii ni nafasi tosha kwa upande wenu. Jifikirieni 75 80 tuliokoko hapa, elimu tutakayoipata. Wafikirieni wachache walioko nje, elimu hii kwa leo hawataipata. Nikuombeni tu muwe na usikivu katika kongamano hili, muwe mnachangia, muwe mnafikira za moja kwa moja katika kutekeleza jambo hili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimeambiwa nitoe neno chache na nafikiria kwamba neno chache limefika kwa walengwa. Aidha, nimetoa nafasi hii nikukaribishe ili uweze kuhutubia na hadhara hii.
Vijana oye! Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja ambaye nilimwalika kuwa mgeni rasmi kutuwezesha kukutana hapa leo katika kongamano muhimu na adhimu katika mustakabala mzima wa uchumi wa nchi yetu, lakini na suala zima la maendeleo ya ajira kwa vijana wetu. Nichukue fursa hii vile vile kuwashukuru wenzetu wa Zanzibar Cable kwa kuweza kulileta kongamano hili katika mkoa wetu wa Kusini, lakini tuwashukuru kwa kuweza kumpa mwaliko kuwa mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini, lakini kutokana na dharura ameniwakilisha mimi. Lakini vile vile jambo ambalo mmelifanya au mnaloendelea kulifanya ni moja kati ya jambo muhimu, na mmeweza kujibebesha mzigo ambao mzigo huu moja kwa moja kama alivyotangulia kusema tawala mkoa ulikuwa uwe kichwani na mabegani mwa wizara iliyoundwa na serikali ya uchumi wa buluu na uvuvi kuweza kuubeba na kushuka katika wilaya zetu na shehia zetu kuweza kutoa taaluma na kuhamasisha wananchi wetu na hususan vijana katika kushiriki katika suala zima la uchumi wa buluu. Ni kweli kwamba tokea serikali ya awamu ya 8 ilipoingia na ikaanzisha wizara, lakini kabla ya wizara suala la uchumi wa buluu limo katika sera, lakini vile vile katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo bado elimu, hamasa haijafika kwa udhati kabisa chini huku. Kwa hiyo wenzetu wa Zanzibar Cable, mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nichukue fursa hii kukupongezeni sana kwa kazi ambayo mnaifanya.
Na sasa nitamke rasmi kwamba naizindua au nalizindua kongamano hili linalohusiana na kijana sanikia uchumi wa bluu. Vijana oye! Vijana oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV, tayari nipo na mmoja kati ya vijana ambao wamehudhuria katika kongamano hili. Twende tukamsikie yeye ni nani na anatoka maeneo gani. Habari yako?
Safi. Kwa jina naitwa Shakila Mojafaki, ni mjumbe wa kamati tendaji Baraza la Vijana Wilaya Magharibi B.
Kongamano hili linawahusu vijana kuweza kusanukia fursa za uchumi wa buluu. Ni kipi hasa umejifunza katika kongamano hili?
Kama kijana nimejifunza fursa ambazo zipo katika uchumi wa bluu. Tumeona sisi vijana tulikuwa tunakaa majumbani kwetu tunasema hakuna kazi, hakuna fursa. Lakini kupitia kongamano hili limenionyesha mimi wazi kwamba wapi fursa zilipo. Tumeona kuna ulimaji wa mwani, kuna kutangaza watalii, lakini pia kuna ufugaji wa majongoo. Huko kote ndo kunako huo uchumi wa bluu wenyewe. Lakini pia kuna ufugaji wa samaki. Yote yanatuonesha kama fursa zipo katika uchumi wa bluu. Lakini kupitia kongamano hili nimejifunza vitu vingi sana. La kwanza, mashirikiano kupitia sisi ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo uchumi wa bluu uko kwa njia, uko kwa upana zaidi, na ndio maana sisi tuliopata mafunzo tuwe mabalozi tu kwa wenzetu kwa ajili ya kuwafafanulia wapi fursa zilipo, na tusilalamike kwamba hakuna ajira wala hakuna fursa zilizokuwemo katika uchumi wa bluu.
Wewe ukiwa ni kijana umejipangaje kuweza kuchangamkia fursa hizi za uchumi wa buluu?
Nikiwa kijana nimejipanga sana kuzichangamkia fursa katika uchumi wa bluu, kwa sababu kongamano limenifunza na mimi nitaenda kukaa kwetu kwa utulivu, wapi nijue nianzie. Siwezi kukurupuka kama mimi kijana, lakini nitulize akili yangu nijue wapi naanzia kwa ajili ya kuchangamkia hizo fursa zilizokuwa ndani ya uchumi wa bluu. Asante.
Asante sana. Lengo la kongamano hili ni kuweza kukushtua wewe kijana uweze kusanukia fursa za uchumi wa buluu zinazotuzunguka Wazanzibari. Kama ilivyo sera ya serikali ya awamu ya 8 ni uchumi wa buluu. Hii yote ni kutaka vijana kuweza kupata ajira mbalimbali kupitia sekta hiyo ya uchumi wa buluu. Imani yangu ni kwamba umejifunza mengi kutokana na kongamano hili la fursa za uchumi wa buluu kwa vijana lililoandaliwa na Zanzibar Cable TV kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Jina langu ni Uwesia Hamis Kombo, nikusihi tu uendelee kufuatilia vipindi mbalimbali vinavyoletwa kutoka Sajuki Mazingira TV.